Si watoto, si watoto. Eh?
Kwani uko hapo hadi saa hii?
Si niko huko.
Na kwani wakati uliambiwa utengeneze video ilikuwa ni ya kazi gani?
Mi hata walisema eti ni huyo mama alikuwa anataka.
Sasa walikwambia utengeneze video na wakakuacha ukiwa umebaki hapo. Hata vile haujaongea, mimi nadhani ulikuwa umemalizana, umesharudi nyumbani.
Mi niko huyu mama mwenye ako hapa ndani, huyu mwenye anatuchunga hapa ndani. Last week aliniambia vile nimeteseka na sina hata chakula, akanipea kazi ya wiki moja. Sasa hao watu wa ofisi nikimuuliza anasema hawaongei kitu. Sasa mi ndio nimeshindwa ni nini inaendelea.
Na sasa ule mama anaitwa Mercy Kawera mwenye alikuwa anasema utengeneze video, useme ukatengeneza video ya kusema unashughulikiwa. Kwa hivyo walikuwa wanataka kukufunga na hiyo video.
Ni kama walikuwa wanataka kufunga tu.
Hapana. Itabidi nimerevisit hiyo.
Hata wasichana wengine wameongeza, wasichana wake wameongeza. Sasa tuko wasichana wangapi? Wanne.
Unajua ndio hata ni vizuri umeongea kwa sababu mimi nilikuwa najua juu umenyamaza bila walikwambia kutengeneza video ati unashughulikiwa, umeshashughulikiwa. Na hiyo kitu ni kitu mzuri sana kwa sababu itatufungua macho, kwa sababu
Si hata mi waliniambia hivyo.
kuna watu wako kwa maofisi unaambia utengeneze video ati unashughulikiwa.
Hata mi huyo
Na uko hapo.
msichana aliniambia eti niende hiyo kazi wa wiki moja nipate kazi ya kununua nini chakula, nikirudi naenda Kenya. Sasa mi hiyo Kenya hata nashindwa ni Kenya gani.
Na ulienda hiyo kazi?
Nilienda hiyo wiki moja nikapewa hiyo pesa nikarudi hapa ndani. Nikimuuliza eti wamesema ninaenda Kenya, ananiambia hawajaongea kitu.
Unajua kuna kitu nashangaa sana. Hata mimi nimeshtuka tu. Juu sasa kama uliambiwa utengeneze video, so kwa hivyo wakati ulienda kazi, unajua naambianga watu usikubali kuenda kazi. Sasa ni vile mnakuja kujinunulia chakula, kumaanisha utakuwa unaenda kazi unakuja unanunua chakula ukikaa kwa ofisi.
Unajua mimi nilikuwa nakataa, akaniambia juu hauna kitu na unaongoja wakutengenezee hizo nini vitu zako. Si waliniambia eti iko ready. Mimi nikasema kama wanatengeneza acha hiyo kazi yenye amepata, acha afanye nini, acha niende hiyo wiki moja. Akaniambia nikitoka huko naenda Kenya. Sasa nilikuja nikamuuliza, akasema eti hawajaongea maneno ya Kenya, hata hawajawahi mwambia tangu ile siku ya video.
Itabidi tena nimerevisit hiyo kesi. Mimi hata vile nilikuwa naona sasa, so vile ulienda kazini ulinyamaza ama hukuwa na simu?
Si kuwa na network, kwa hiyo nyumba hakuna network, hiyo mama ana wifi. Mama mzee hata hajui kuconnect yake ya nini.
Itabidi okay, nitaangalia WhatsApp. Monica Serem. Sema utaangalia WhatsApp, sawa, nitaangalia WhatsApp. Sawa basi itabidi Maureen nimerudi kwa hiyo kesi yako tena. Mimi hata ni vile walisema atitengeneza video tunashughulikiwa, nikajua na I think mnasikia huyu msichana ako kwa ofisi, amekaa kwa muda mrefu kwa ofisi. Na wakati huyo nani Joy Tom alikuwa ameanikwa, walimwambia tengeneza video aseme ati anashughulika.
Hata huyu naye alimtumia, hata huyu naye alimtumia. Si hata huyo naye alimtumia watu kwa ofisi akasema anamshughulikia aende kazi. Hajaenda mpaka saa hii ako hapa ndani.
So mnalala tu na chakula ni shida. Lazima muende mfanye vibarua ndio mkuje kununua chakula kwa ofisi.
Sasa hakuna chakula kama usiku huyu msichana alipiga nduru, hata alipewa mchele yenye ilikuwa imefichwa. Wengine tukalala tu njaa.
Na mimi naweza kuwaambia, kwani hao watu wote mnataka kuenda nyumbani wenye mko hapo? Mko wa Kenya wangapi?
Wakenya tuko wengi lakini wanatafutiwa kazi.
People are going through a lot. Itabidi tena tumesukumana na huyo Maskawera wa Joy Tom. By the way, people are going through a lot kwa ofisi. Sasa mtakuwa mna survive aje mkiwa na njaa, hakuna kazi na mrudishi nyumbani?
Hii ni mateso yenye watu wanapitia by the way, na hakuna mtu ataonyesha hizi story.
Sasa unajua nimeshindwa hata hiyo pesa yenye walinipea sasa walinipea tu kwa mkono, hata watoto wameteseka. Sasa ndio nimeshindwa hata hiyo, sijui nitafanya aje hata hapa ndani.
Wacha nijaribu for the last time after this show nione kama vile kutaenda aje. Kwa sababu sasa kama huyo mwanamke alikuja nani, sasa vizuri ulikuwa unakataa kufanya video na wakasema usipofanya video hautaenda nyumbani. Ukafanya video waitumie kukufunga kwa ofisi.
Sasa hiyo video hata kitu yenye ilinifanya mpaka nikasema hata nikatae, wananye nimekaa hapa ndani. Nikawauliza kama mnataka kunisaidia. Mtu akitaka kusaidiwa lazima aongee miezi yenye amekaa ndiye asaidika haraka. Sasa mkinikataza hiyo ni nini?
So saa hizi umekaa miezi ngapi, Maureen? Maybe kuna watu wenye wanaweza sikia hapo hivyo. Unaweza kuwa umekaa
Saa hii niko miezi 3 hapa ndani, ndio naelekea mwezi wa 4.
na mjue wakati alikuwa anateswa, alikuwa mgonjwa kama akirudishwa akienda hapo kwa ofisi, lakini agent wa Kenya anasema huyo msichana amekemboi na amefungiwa kwa ofisi ya Saudi Arabia. So wakati nilikuwa nimeshare hiyo information hapa, huyo Mercy Kawera akitafutwa wa Joytom Agency anasema ati huyu msichana afanye video ya kusema hajakaa hapo sana. Na ndio unaona agents wanakaa kama wa kusumbua, ni kama tunapingana na wao kwa vitu zenye hazieleweki. Anamwambia asema hajakaa sana na anashughulikiwa, na akachukua hiyo video. So wakati wa familia yake ilienda NEA, wakatuma hiyo video kwenda kwa NEA kuonyesha huyo msichana hajakaa kwa ofisi kwa muda mrefu na anashughulikiwa mpaka saa hii 3 months ako kwa ofisi. Na maybe
Na kuna wasichana wa Masi wananitusi, wanasema eti nimefanya vibaya kuwalipia Masi jina. Wananitusi hapa.
sasa unamharibia jina aje na uko hapo kwa ofisi, watoto wako wako nyumbani wanategea pia wewe wasaidie, wanajua uko majuu na hakuna kitu unatuma nyumbani. Awachana na mambo ya vikaragosi. Vikaragosi ni ziko hivyo na siku zao zinafikanga tu zitafika. Because sasa ukisema umeharibia agent jina, wanataka kujengea mtu mwenye anatrafiki, watu wanaenda wanateseka. Alafu wewe kwa sababu wewe sio wa muhimu, si ndio? Guys, wale wenye mko Facebook, wenye mko TikTok, by the way, I'm going to share this case.
Wanasema eti nimemharibia wana.
Mumesikia mwingine pia ako pale Oman, amefika ofisi. SK, thank you for the roses. Amefika ofisi, ameambiwa ati asipopeana 400 riyals amepewa one day ati atauawa. Sasa unaua mtu ati ni mgonjwa na hawezi fanya kazi. Au maagent hawatatuzoea. Hawawezi tuzoea, lazima tung'ang'ane na wao mpaka kieleweke. Kama hawajui kazi yao, itabidi tumewasukuma by force. Aha, huyu anasema hi like mom, ile kesi ya Montivini ilishaje please. Anakatiwa ticket atarudi nyumbani. Huyo ni Caroline anasema. Na most of the time huwa sipendi kusema cases kama haijaiva, wacha ticket ikitoka mimi nitawaonyesha. Na kama kuna mtu amenipatia kesi na mtu mwingine, sipendi watu wakikuja kwa inbox yangu kuniuliza, kwa sababu ninajua tunaishi world gani. Juu mtu anaweza kuja, maybe mtu ni jirani yako na muongee na yeye, lakini unataka ukuje kwa Lucky Mum kujua, ama wengine wanatumwa na agents kusikia ninasema nini. If ule mtu mwenye ako na shida amenipea kesi na hajaniambia relative wake mwenye atanitafuta, ukinitafuta hata ukiwa ndugu yake, hata ukikuwa sister yake, sitakuambia kitu yote kuhusu huyo mtu, kwa sababu mi sikujui, ninajuana na ule mtu, unaona? Yeah, so mtu akinipea kesi yake usi expect ati utakuja uniambie, "Eh, like mom, ile kesi ya fulani iko aje, imefika wapi? Mimi ni auntie yake, mimi ni brother yake." Hizo vitu sifanyangi. So msinione kama niko rude ukikuja kwa inbox yangu nikikufukuza usishangae, because the reason siwezi kupatia information ni kwa sababu ule mtu hakuniambia kuna system kukuja kwa inbox yangu. Kama kuna kitu yenye naweza update nitakuja ni update at least ndio aki watu wanapita kwa mikono. Poa, karibu kwa show.
Asante.
Yeah. Uko wapi?
Niko Saudi kwa bani.
Hi Tuambie, kuna huyo anasema hi like mom, ni Ven mwenye nikwambia niko Qatar, finally nirudi Kenya, niko process ya Oman.
Tunakuombea mema. Kwa watu wanaenda Oman saa hii kweli? Ama lazima mmekubaliana na hongo mzuri ya agent atapeana pale kwa airport. Nya, uko Saudi Arabia?
Eh,
Umekaa kwa muda gani?
next month ndo namaliza 2 years.
Ah, congratulations. Umejaribu? Umejaribu. Wewe unaweza tu address sasa.
Nimekapitia hata mimi vile huyo msichana anasema. Eh?
Eh. Huyo anasema Damaki Liniasiago kulienda aje mama? Damaki Liniasiago ndio nani? Kesi ya Damaki Liniasiago nyumbani mwenye tulikuwa tumesema. Hebu nya tueleze.
Nasema hata mi nimekapitia kama huyo msichana vile anasema mambo na ofisi.
Mm.
Mi nilienda kwa nyumba ingine hapo, huyo madamu alikuwa anataka kunirusha kutoka kwa stairs tupigane na yeye, na alikuwa single mother wa two kids, na nilikuwa nimekaa huko siku 2 peke yake.
Mm.
Mama ni kutembea tu the whole day, the whole night, na watoto wananisumbua kwa nyumba, nikimwambia asikii. So siku ya pili ilifika saa 8 usiku akanitoa nje, na alikuwa anataka simu by force.
Mm.
Nikaficha ikama na ATM na vile alinitoa nje sasa, nilikuwa nishapita na ATM na ikama na simu nilikuwa nimeiekelea tu kwa kiuno, but alikuwa anaitaka, nikamdanganya nimeirusha kwa choo.
Mm.
Sasa vile alisikia nimeirusha kwa choo, akanitoa nje, akabaki na vitu zangu. Kufika nje ilikuwa saa 8 na sikuwa najua pa kwenda. Sasa nikapigia maaskari hii 911 emergency, wakanikujia kubisha geti yake afungue nichukue vitu zangu, alikataa.
Mm.
Tukaenda police station.
Mm.
Kufika huko anapigiwa simu ashiki, but nilikuwa na ID, wakapigia kampuni yangu wakanikujia asubuhi.
Mm. Mm.
Nikifika ofisi walisema wanajua huyo madam na anakuanga mzuri, aizifanya kitu kama hiyo.
Mm.
Sasa vitu zangu zilibakingi huko.
Mm.
Mtu mwingine hapo wa kampuni yangu mmoja akaendea akapewa bagi moja, zingine zikabaki huko, hakurudisha.
Mm.
Sasa nilikuwa nasema hii mambo na kampuni pia saa zingine tunakapitia, but sasa itabidi tuvumilie, but sisi wanatupeanga tu food, ukirudi kwa ofisi pesa ndo wanatukata, but shida hawatusikizi, wanasikiza tu boss. Hata uliwe hakuna kitu yenye watakusaidia.
So hizo mabagi zako zilibaki kwa huyo tajiri. Vitu zako zingine zilibaki.
Eh, zilibaki huko, hajairudisha. Nilikaa kwa ofisi wakaniambia enda kazi, tutafuatilia.
Mm.
Tangu hiyo siku mi sijaiona kitu yoyote.
Mm. Na sasa hiyo kuna mahali penye unasema alikuwa anataka kurusha kutoka stairs, alikuwa anakusukuma sukuma.
Nilikuwa nimeshikilia hizi chuma za stairs huko juu, kuna kamlango kenye kana kwanga huko juu kwa store, alikuwa anataka kunitolea na huku, so nikasema badala nirushwe na huko, acha tu niteremuke.
Mm.
Kuteremuka kwa stairs ndio hii anataka kunisukuma. Alinikwarusha na makucha zake. Nikirudi kwa ofisi nilikuwa vibaya, but ofisi hata ikunihurumia.
Kwa hivyo wewe hukujaribu kujitetea hata kidogo?
Walisema mimi ndo nilijitoa nje.
Ah, vile alikuwa anakusukuma huku jaribu kujidefend, self defense.
Eh?
Wakati alikuwa anakusukuma huku jaribu self defense, at least umutingize kidogo pia wewe.
Unajua nilitaka sikumtingiza hata, nilikuwa nimrushe pia mimi, but sasa nikasema nikimwachilia juu alikuwa amenishikilia shati, so nikaamua nitoe hiyo shati nimwachilie anguke. Nikasema nikifanya hivyo au hakutaenda poa, maybe nitaenda kufungwa, so nikachiacha tu. Akanikwarusha makucha akanigonga, na hivyo tu ndiye aliniondoa nje. Bila alisikia sasa nimerusha simu yangu kwa choo.
Na alafu ukijielezea kwa ofisi wanasema wanajua huyo boss ni mzuri na sio wao wanaishi huko na yeye.
Kuna Muganda mwenye tuko na yeye saa hii, manager mwenye tuko na yeye ni mgeni, si wa kitambo. Sasa hakufanya kitu, ndiye alisema anajua huyo madamu haizifanya kitu kama hiyo. Na huyo madamu hakukuja ku ofisi, vile alibaki na vitu zangu alibaki na hivyo, hakujua kama nilirudi ofisi ama nilienda wapi.
Na sasa hata vile wameona umewarwa, kwa hivyo ni wewe ulijiwara, sio huyo boss wako alikuwara. Ama wako anakupea chance ya kujieleza.
Na huyo Muganda alisema tu akupeangi hata chance ya kuongea hiyo Muganda. Na ukifika kwa ofisi hata walinisainisha nikakatwa mshahara bado.
Juu sasa umetoka pale na umetoka ukiwa umeumia.
Asubuhi na gari ya kampuni yangu sasa, nikiwa hivyo hata sikuwa nimevaa uniform.
Unajua na kuna mtu mwingine pia anasema same case na rafiki yangu na ofisi ya wamsaidii. By the way, kuna watu wenye wanaulizanga like mom na house to house. Huyu mwenye anaongea saa hii ni wa house to house. Vile nimemsikiza ni kama hao watu wa ofisi wako interested na pesa ya ule tajiri. Wewe ni kama chombo, like wewe ni machine, unaenda tu ufanye kazi, ufai kucomplain. Like hata boss akikosea juu unajua wanawalipishanga pesa mingi. So ufai kucomplain, ukiwa na shida ukirudi kwa ofisi utakatwa pesa. Kama ndio nimesikia vibaya. So uwe umekosewa bado utasainishwa na utakatwa pesa.
Ni hivyo sasa, hata kuna vitu zenye wanatupeanga tunasaini. Ah?
So meaning sasa mtu asema ati tu maybe mimi ni wa house to house, mimi niko sawa. So pia na wao wanakuanga na challenges zao. Ukicomplain, kuna mwingine alisemanga ati alikuwa ameshuka matuta akakatwa pesa. Bosi wake juu alipiga simu kwa ofisi akasema ameshuka matuta vibaya. Alikatwa pesa. Kwa hivyo kuna mambo na kukatwa kwa pesa kwa ofisi. Na ukitoka kwa bosi wako hata wanataka wakuone kama umeshakufa. Bora usicomplain kuhusu tajiri wao. I think I'm learning something. Pia najua kuna wale watu wenye wanategea mambo ya house to house.
Kuna mwenye amekufa juzi juzi kwa ofisi.
Alikuwa mgonjwa
Kuna mwenye amekufa tu juzi kwa ofisi.
Mkenya.
Na ofisi ukiwa mgonjwa, unaona tukienda kazi kuna rules zenye wanatupea una sign, hata kama uko mgonjwa usirudi kwa ofisi. So una sign ndo unaenda interview. Huyu msichana alikuwa mgonjwa akarudishwa ofisi, wakasema ana pretend. Hadi situation ikakuwa worse, ndo wakamchukua hosi. Kufika hosi akawekwa ICU na kukufa.
Na sasa akikufa mnaambiwa amekufa.
Sahii ako huku mortuary, hawajamrudisha Kenya bado, sijui vile kunaenda.
Na watu wanajua, watu wao wanajua mtu wao ameshakufa.
Si alitolewa kwa ofisi sasa, alitolewa kwa ofisi kwenda hosi one day peke yake akakufa.
Na nyinyi mnaambiwa aje kwa ofisi, na huko kwa ofisi mnaambiwa aje mtu akikufa.
Agent wake ashawaambia na msichana wao pia ako huku Saudi.
Na mtu akishakufa huko kwa ofisi, huwa mnaambiwa ati mwenzenu ameshakufa. Huwa mnaambiwa na
Kuna papers zenye wanatupeanga before. Agent ndiye alituambia sasa.
Agent sasa wa Kenya.
Agent ndiye alituambia.
Agent wa Kenya ama wa huyo agent wa Saudi Arabia.
Si tunaambiwa kuna agent mwenye anakuanga kwa grupu yetu ndiye aliconfirm akasema Roda ameenda.
Hai. So kumaanisha nyinyi pale kwa ofisi hamwezi ambiwa.
Agent wa Kenya.
Kumaanisha nyinyi mkikuwa pale hamwezi ambiwa ni nini imefanyika.
Wa Kenya.
Kumaanisha mkiwa pale hamwezi ambiwa ni nini imefanyika. Kama members wa ofisi, Like kama nyinyi wenye mnafanya kazi hapo hamwezi ambiwa ati yule amekufa. Hapo kwa ofisi hamwezi ambiwa.
Si tuko na group ya kujua kama msichana anaendelea poa.
Yes, yani mko na hiyo group ni
Hamwezi ambiwa maybe kama mko kwa group, vile tunakwanga kwa group, huyo agent akaconfirm akatuambia amekufa. But ofisi ilisema vile tuliambiwa amekufa, walikataa.
walikataa hajakufa.
Ati watu waache kuspread rumors.
Na ndio mnaonanga by the way huwa nang'ang'ana tu penye naweza. Mimi nikiona mtu ni mgonjwa ndio nang'ang'ananga tu nikiona. By the way hata mimi nashukuru kuna wasichana pia wali
Walikataa na alikufa.
unaona hata kuna msichana alikuwa mgonjwa pale. Huyo mwenye alikuwa amefika nyumbani, mwenye walikuwa anachangia pesa hapo kwa kitanda. Mimi mtu akinitumia video kama ile na nikuje niweka kwa mtandao, mtu asikuje kusema ati unaharibia ofisi yenu jina. Mimi unakuja kwangu hata kama wewe ni mwenye uko kwa hiyo video, mimi hata sitakusikiza. Kwa sababu gani? Kuna watu wamekufa na watu hawajui. Unajua? Watu hawajui, na unaona kitu kama hiyo yenye inafunikwa hivyo, hata hiyo mwili kuipata inakuanga shida kubwa. Juu wanaonanga tu like hakuna mtu anajua. So hata familia, hata mtu anashindwa nitaanzia wapi na mtu wangu amekufia kwa ofisi. Naambianga watu wa The Lucky Mum Family, if you are watching na mnasikiza what we are sharing, the moment kama utakuwa tu na ile roho yako ndani, ukisikia tu tumeshare kuna mtu mgonjwa mahali, it is better tusukumane, hata kama mtu atasema ameharibiwa jina, lakini ule mtu asaidike penye yako. So niambie kama huyo msichana vile alirudishwa kwa ofisi na wakasema ana pretend, what if wangempeleka mapema? What if kuna mtu alikuwa pale kwa ofisi na apeane information mapema, maybe wasukumwe apelekwe kwa hospitali mapema, because waliona wakamwachilia, wakamuignore, then finally amekufa. Aya, wenzake wakiambiwa wanaambiwa waache kuspread rumors za uongo. Na mimi najua kuna pia ofisi yenye mtu alikufa wakahamishwa wakapelekwa town nyingine. Like wasa watu wageni ndio wanaingia hapo kwa hiyo ofisi kama hakuna watu. Juu hawataki watu wa spread hiyo information. Mnanyang'anywa mpaka simu, mnapelekwa kwa ofisi tofauti, mnaenda kununuliwa simu na huko mbele. Juu wanaona afadhali wanunue simu bora wajenge jina la ofisi yao. We nakwambia nya, pole sana na wenzako, najua ni kitu ya kutisha.
Sasa huyo pia angekufia kwa ofisi, ingekuwa si Wakenya wali make dramas.
Ilikuwa ni the same office kwani?
Angekufia kwa accommodation kama si Wakenya.
Na mimi ndio naambia na unajua ule msichana alifika Kenya.
Eh?
By the way, huyo msichana alifika Kenya mwenye alikuwa mgonjwa, alikuwa kwa ofisi ya Masada by the way.
Ati?
Aliongea na mimi jana. Akaniambia mimi niko salon, nimefika Kenya, ati agent wake ati ameharibiwa jina, nitoe hizo video. Nikasema mimi sitoi video. Oh, sio yeye alinitumia video. Wale wasichana wenye wali make effort kunitafuta wakaniambia Lucky Mum huyu ni mwenzetu, kama hatungeweka hiyo video na tupeane namba hata angekuwa amerudi Kenya. Akasema unajua agent wangu alikuwa ananishughulikia na umemharibia jina ng'oo. Mimi hata kama nimemharibia jina na wenzako wali make efforts. 9 ladies walikuja kwa inbox yangu wakasema Lucky Mum, saidia huyu msichana. Kama mnaona huyo msichana mwenye alikuwa kwa kitanda watu wanamchangia. Halafu akasema mimi nimefika hata uliharibia agent wangu jina. Oh, wewe kana agent wako pale. Shukuru wale wasichana wenye walinipatia video. Na mimi najifanyanga kierere na ng'ang'ania watu wenye saa zingine hawananga shukurani. Mimi hata ukikuja kwangu, hata kama ni video yako wewe uchukue tu step yenye unataka, so long as umesaidika na watu wamekusaidia na watu wa The Lucky Mum Family. So siwezi kuja nini, wale wasichana walisema ati huyo manager alikuwa mkali kwa hiyo ofisi, akaambia huyo msichana ati atoe hiyo video, ati wameharibiwa jina, na unaona tayari mwingine alikuwa ameshakufa na wakaambiwa wa keep kama secret. Lakini yeye ameshafika Kenya sasa, ameona tu agent. Hata agent wangu alikuwa ananishughulikia ni wazuri. Mbona watu walikuwa wanakuchangia pesa pale kwa kitanda kama ulikuwa sawa? Mimi nikishapewa information sitanyamaza. Hii mdomo yangu lazima ifanye kazi. Ati mimi na hang. Nyinyi ndio mtap screen, watu wa Facebook tuko pamoja. So si unaona kumaanisha kuna watu wengi wanakufianga kwa maofisi na watu hawajui. Na maybe unashanganga mtu wetu aliendanga wapi? Ile unaenda Gulf.
Unapeana details za. So let us be our sister's keeper. Kama mtu tukue na sister, our sister's keeper. Agents wana guess number za next of kin kwa contract. So inapata hata mtu ukikufa, familia yako hata ikitafutwa haipatikani kwa sababu walipeana wrong information kwa contract. Nimeona kitu kama hiyo. Kuna watu pia wameni reach out wanasema like, "Ma'am, mimi next of kin nimeandikiwa namba ya mtu mwenye simujui." Na hivyo ndio wanafanya. So ikiwa uko kwa ofisi na unaona mwenzako amelemewa, mwenzako ni mgonjwa, because hata huyu msichana mwenye Maureen ako kwa ofisi alikuwa mgonjwa ndiye aende kwa ofisi, hata boss alikataa kumpeleka hospitali. Sasa unaona agent akamwambia fanya video useme hujakaa sana ndio tukushughulikie. Sasa itabidi tena nimerudi kwa ground kung'ang'ana na hii kesi ya Maureen. So tusinyamaze, kumaanisha ukweli kuna watu wanakufia kwa maofisi na hiyo kitu inatia uoga. Yeah. So nimeshukuru sana kwa kushare hii information, because kama unaweza kuni reach out unipe kwa WhatsApp, at least unipe number ni naweza kutafuta hiyo familia ya huyo msichana, tujue the way forward, because we need to be there for one another. Yeah. Yeah, kama nini agent aliweka yake. Huyu Debra anasema, si unaona?
Sawa.
Yeah. So far unaweza encourage aje mtu?
Sasa na nilikuwa nauliza,
Uliza. Watu wa tap screen, watu wa tap screen kwa TikTok tusikize question ya nya.
sikusikii.
Mimi ndio nina hang ama ni nani? Mimi mnasema mimi ndio na hang. Hebu uliza sauti. Nani hana sauti? Ni mimi.
Ni wewe.
Guy, sina sauti. Lakini sasa hizi mnanisikia?
Mi nilikuwa nauliza after umemaliza contract unaweza ongeza miezi 6. Yeah,
Sasa si contract, by the way, tuelimishane tu kwa uzuri. Contract inakuanga 24 months. Tuambiane tu ukweli wa mambo. Sijui kama mnanisikia bado. Mnanisikia? Okay. Okay. Watu wanasema mimi ndio na hang. Basi mnitapie screen ndio isi hang. Wacha tuambiane ukweli. Contract inakuanga 24 months.
tunakusikia.
Contract inakuanga 24 months. Mimi nimeona watu wanaambiwa kwa ofisi ati uongeze 3 months.
Yeah.
Ati uongeze 3 months. Hao watu hawafanyii justice, by the way. Juu ukimaliza hiyo contract yako ilikuwa imeandikwa 24 months, na wakati uliingia kwa hiyo nchi ulianza kuhesabiwa the moment uliweka fingerprints pale kwa airport. Contract yako ilianza kuhesabiwa. Tusianze kuweka vitu zenye haziko in writing, like uongeze 6 months, kwa sababu hiyo ofisi baadaye ukimaliza na wanajua tu safari. Mimi ndio naweza ambia tu mtu, lakini Lile anasema leo nimechelewa mshene. Karibu. So mi nakwambia sio vizuri kuongeza, kwa sababu baadaye ikikuletea shida, unajua hao watu, tuambiane ukweli, hao watu agent wa Kenya na agent, ujue huyu agent wa Kenya hata simama na wewe hata siku moja, because unamtia wivu. Ulienda kuongeza contract, badala ungerudi akutafutie kazi tena. Ndio unaona watu wanakuwa wakali. Mtu akimaliza contract anasema ati oh, sasa una karatasi imeandikwa 24 months, hata kama umechange nyumba contract unaendeleza. Na hata kama ulienda kwa ofisi na hukufanya kazi for 2 months, unaendeleza contract. Contract fuata ile yenye imeandikwa kwa record, sio yenye una imagine. Juu kuna watu wanaenda wanakaa kwa ofisi mpaka miezi 3 kama hawana kazi. Usianze kusema juu nilikaa kwa ofisi miezi 3 sasa nitaongeza ifike 27 months. Karatasi yako imeandikwa aje? Hiyo contract form yako inasoma aje? Inasoma from date 1 January for the next 2 years mpaka date 1 January huwa unafaa kuenda nyumbani. So unaanza kuhesabiwa the moment you land in that country. Yeah. Ni simu yangu ndio iko na shida ama ni vipi? Sauti ina hang. Facebook ina hang pia. We ikubaya. Sasa mimi niweze hakika umekuja na kampuni ya house to house, then boss akwambia anataka kukununua je? Triza, hiyo inaitwa transfer of sponsorship. Usikubali.
The moment umeenda kwa house to house, kuna mabosi ukifika hivi, maybe nyao utatuambia juoni wa house to house. Kuna bosi utafika hivi akununulie simu mbili mara moja, akufanyie shopping, akupee zawadi mpaka useme hapa nimefika, hadi roho yako inatamani mi ningeendelea kukaa hapa. Ni drop ndio nirudi tena. Nikidrop nirudi then it means nimefunga show. So the moment unafanya transfer of sponsorship, then it means you don't trust your life with the office. Au watu wanasikianga vibaya, so wanaona kama wao sio wa muhimu, umechagua stranger over them. So the moment utakuwa umeenda kwa bosi wako, ile siku utakuwa na shida, hautarudi kwa ofisi. Ofisi itasema haikujui. Na ndio unaona watu wengine wanasema ofisi wamenikataa, hawanijui, ofisi wamenikataa, kwa sababu you never trusted your life with them. Waliamua kukufanyia transfer of sponsorship. Ile unapewanga form, by the way, unapewanga form una sign, kumaanisha kuwa mimi the lucky mom leo date fulani nimeamua kwenda kukaa na bosi wangu. Unaona? Na huyu bosi wangu ni mzuri, kwa hivyo kuanzia leo in case of anything yeye ndiye atashughulika na mimi. That means ile ikama ya ofisi utaendelea kuitumia, utaanza kulipwa na tajiri wako. So ule tajiri wako utakuwa kwa mikono yake. Sasa wewe hauna tofauti na mtu mwenye alinunuliwa direct. Na ikidepend, ikiwa umepatwa na shida, hautashughulikiwa na ile ofisi, kesi yako inakuwa solved na embassy. Watu waelewe mambo ya transfer of sponsorship vizuri. So the moment you don't trust your life with the office yenye ilikuwa inakuhost, unaona, then it means umeamini. Hao bosi wanajua, kuna wajuaji wanajua tu nitatumia hii pesa mingi ninunue huyu msichana mwenye ako available, but hata toka kwa nyumba yangu hadi mimi nimeamua. So meaning hautarudi kwa ofisi kutafuta msaada. Because nimewahi kesi kama hizo, mtu anasema this one we did transfer sponsorship to her employer and we have no business with her because already she signed out of our office. So mimi na discourage watu wasikubali kutransfer sponsorship kutoka kwa house to house. Hata huyo boss akikuwa mzuri aje, usikubali kwa sababu wanakugeuka. Wakikugeuka na kuambia inakuanga kali juu ufai, utashughulikiwa na ofisi, utashughulikiwa na embassy na itakuwa ni side yako. Aki damaki ni asia hajaipatikana. Ule wa Lebanon hajapatikana bado. Yeah. Like mom, tumbo yangu inanguruma sana na nachoka pia, shida inaweza kuwa nini?
Wewe acha akae tu na ofisi. Ofisi inasaidia sana.
Afadhali ukae tu na ofisi so that hata ukipatwa na shida, si unaona kama Nyaa alienda polisi, si polisi walikuja wakamchukua. Ingekuwa alikuwa ametransfer sponsorship, unaona. So watu wakuwe very keen, usi transfer sponsorship. Yeah.